Nitakulinda, sehemu ya 6. Kama utakumbuka vizuri, sehemu ya 5 tulishia pale ambapo Gwai alimtazama Shaima. Tayari alikuwa shamkalili sura yake. Alicheka na kusema, wewe si ndio yule nguva ambaye jana umetuponyoka na leo tumepata mikono ya mama ambaye shazaa mapacha na tayari umeshajileta nyumbani kwetu? Nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya 6, ina majibu yote ya nini kilichoendelea. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mogi Shine, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii na simulizi zingine zozote kutokea hapa Simulizi Mix unaweza kuzipata chap kwa haraka kupitia S-Mix app. Fanya kai download application yetu ili twende sawa chap kwa haraka, au vipi? Karibu tusonge nayo. Gwai aliita Shabani, njoo upesi, Nguva amejileta nyumbani, na kisha akachomoa kisu chake. Nguva yule alimshika Aisha na kumwambia, tulia, nitakulinda. Nguva alijiandaa kukabiliana na Gwai, na wakati huo Shabani, Saidi, Jafari. Aisha alimwangalia Shaima ambaye kwa sasa alishatambua si binadamu wa kawaida, ni samaki mtu. Aisha aliwaza atamlinda vipi angali mgongoni bado ana jeraha kubwa alilochomwa na kisu. Akimwangalia Gwai ni mtu mzima tena mwenye mwili mkubwa sana. Aisha aliwauliza, ninyi ni wakina nani na kwa nini mnamwandama huyu dada? Gwai kwa dharau kubwa aliingiza mikono kwenye koti lake kubwa, alitoa mfuko mweusi ambao ulionekana kufungwa kitu ndani. Akiwa akasimama pale pale getini, alimwangalia Aisha kisha akamwambia, wewe ni sawa na mtoto wangu, hivyo naomba unisikilize. Ukitaka kuokoa maisha yako, basi mwachie huyo dada, si binadamu, ni nguva, na sisi ndio tunamuinda ili tutajirike. Nikiongea maneno matupu huwezi kunielewa. Gwai alifungua ule mfuko na kutoa viganja viwili vya mkono, tena vikiwa na damu mbichi jamani. Gwai aliachia vile viganja vya mkono, ndipo Aisha alipojikuta akikodoa macho. Alimuona mwanamke muda si mrefu alikuwa akafungwa kitambaa machoni, huku mikono yake miwili ilikuwa inatiririsha damu. Basi Aisha aliweza kutambua hawa akina Gwai ndio wamemkata yule mwanamke. Aisha kwa hasira, huku sauti yake ikiambatana na kilio, aliuliza, we ni mtu wa aina gani? Kwa nini mnafanya unyama huu? Na nikwambia utajiri unatafuta kupitia viungo vya mwanadamu mwenzio. Gwai alicheka kwa mapozi kisha akasema, we binti, kwa kuwa na wewe umeona kila kitu, hivyo hatukuachi salama, lazima tukuue ili kupoteza ushahidi. Vile vile huyu nguva ndio tumemnasa, hivyo hatupati tena shida. Shabani alisogea ili amkamate nguva kwa mara nyingine. Wakati huo Saidi alikuwa ametoa upanga kujiami kumchinja nguva yule. Shaima ama nguva yule alimshika Aisha mkono, alimwambia wala usijali. Shaima alivitizama vile viganja vya mkono, kisha akatizama mikono yake, na hasira zake zilipanda hadi mikono yake ilianza kutetemeka pamoja na mdomo wake, yaani kama mtu aliyenyeshewa na mvua vile, tena mvua iliyoambatana na radi kali jamani. Na hapo sasa mikono ya Shaima ikawa inatoa moshi mdogo kwenye vinywele vya mikono. Vile vile alifungua mdomo, alifanya kupuliza hewa kama mtu anayezima mshumaa ama kibatari hivi. Shaima alimshika Aisha mkono, kisha wakaondoka eneo lile. Alifungua geti, alimtoa kwanza Aisha nje. Shaima alirudi ndani na alimchukua yule mama aliyekatwa viganja vyake vya mkono, maana walikuwa wamemkuta amefungwa kwenye kiti pale sebleni. Vile vile Shaima alimshika mkono binti mmoja ambaye alikuwa anafua, huku mikono yake ilikuwa imechafuka mno, huku ikiwa inaonekana imechanjwa na nyembe. Nguva yule ama Shaima aliwatoa nje, kisha aliwaambia tuondoke upesi eneo hili. Wakati huo Aisha alibaki ameshangaa tu, hata elewe ametokaje. Vile vile yule mama ambaye alikuwa amekutwa na viganja, naye alikuwa haelewi kilichotokea. Wakiwa maeneo yale ya njia ya kuelekea Tabata Kimanga, Shaima alisimamisha bajaji, kisha walipanda na kuondoka eneo lile. Tukirudi walipoacha Gwai na kundi lake, baada ya dakika 15 ndipo Gwai alipopiga miayo na kusema anahisi njaa. Shabani naye alisema, da, nimelala usingizi mtamu kweli, tena nikiwa nimesimama, sijui imekuwaje hadi nimepitiwa na usingizi. Saidi naye vile vile. Gwai baada ya kutulia alikumbuka eneo hili nguva alikuwepo, hasa ameenda wapi na imekuwaje yeye amepitiwa na usingizi wakati alijiandaa kumchoma kisu nguva yule. Walipotizama chini tu waliona viganja vya mikono. Gwai aliviokota upesi Kisha alivyoingia ndani kumwangalia yule mwanamke ambaye alikatwa mikono wala hakumuona. Vile vile yule mdada ambaye alikuwa ni kijakazi wao pia hawakumuona. Walijaribu kutoka nje walau wafuatilie, lakini hamna hata mtu aliyomuona. Dah, Gwai alirudi ndani akiwa amechoka. Kila mmoja anawaza imekuwaje, wamepitiwa vipi na usingizi hadi Nguva ameondoka tena na kawatorosha na wale watu wengine. Lakini kila mmoja aliwaza, lakini hamna aliyepata jibu. Hawakujua kuwa Nguva yule alikuwa na uwezo wa ajabu, yani akikupulizia hewa yake tu pale pale lazima upitiwe na usingizi, tena usingizi mzito, na anaweza kukufanya jambo lolote ile bila wewe kuweza kugundua. Basi Shaina na Aisha pamoja na mwanamke yule waliweza kufika mahali anakoishi Aisha. Waliingia ndani ya chumba kisha wakafunga milango. Aisha alimuuliza Shaima, umefanyaje pale? Mbona umetuokoa? Shaima alikuwa bado na hasira na kina Gwae, kundi la watu wabaya wanaomwinda. Shaima alimwambia, Aisha, mimi sijui njia yote ya kwenda baharini. Naomba unipeleke upesi nikachukue dawa baharini, nije nimtibu huyu mama kabla mkono wake haujaanza kuoza. Aisha alisema hapana, inabidi tumpeleke hospitalini. Vile vile yule mama ambaye alikuwa analia aliomba apelekwe hospitalini, lakini Shaima alisema hapana, yeye anaomba akachukue dawa baharini. Aisha aliwaza sana, huyu Shaima nikimpeleka baharini ni kwamba anaondoka mazima na wala hatorudi tena, maana ashajua watu wabaya bado wanamwinda. Aisha aligoma kabisa, ndipo Shaima alitoka ili aanze kutafuta njia ya kuelekea baharini. Alikuwa ni mgeni kabisa wa jiji la Dar, ila kwa kuwa yeye ni samaki alikuwa na uwezo wa kunusa bahari iliko na akaifuata mahali kokote pale iliko. Nguva yule alitoka na kuanza kukimbia kuelekea baharini. Kuna alama ambayo ameiweka maeneo ya posta, sehemu ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza kutoka nchi kavu. Kulikuwa kuna harufu ambayo yeye peke yake ndo alikuwa anaisikia, yani hata akiwa Kigoma. Hivyo alianza kukimbia na kuelekea posta. Hakupanda pikipiki wala daladala, alianza kukimbia kwa miguu tu. Watu barabarani walimshangaa na kusema, huyu mdada vipi? Mbona anakimbia barabarani mchana kweupe? Huku nyumbani Aisha alitoka kumtafuta Shaima, hakumpata. Ndipo alipochukua bajaji na kumpeleka mama kituo cha polisi ili atoe maelezo aweze kupewa kibali cha kwenda hospitalini. Waliondoka, ila yule binti Aisha alimwambia abaki kwenye chumba chake hadi atakaporejea. Wakati huo Nguva alikimbia sana na mwili wake ulianza kutoa jasho. Tayari ulishafika maeneo ya mtaa wa Kongo pale Kariakoo. Kutokana na kukimbia sana, Nguva alichoka mno. Vile vile siku hiyo palikuwa na joto sana. Nguva aliishiwa nguvu na kudondoka chini jamani. Kwa bahati mbaya ama nzuri unaweza kusema, alimparamia Arafati aliyekuwa akichagua viatu ambavyo vilikuwa vimepangwa chini pale. Arafati aligeuka upesi ili kumtizama nani amemparamia. Ila anageuka tu aliweza kumwona binti Shaima yuko chini, tena inaonekana pumzi zinaenda kukata. Arafati alikuwa amenunua furushi la viatu kwa ajili ya kwenda kuuza mitaani. Arafati alivyomwona yule binti kando, ilibidi aweke furushi lake chini ili aweze kumuinua. Basi alifanya vile. Lakini ile anamwangalia usoni tu, Arafati alishangaa na kuwaza mwenyewe, hii sura mbona inafanana kabisa na Nguva ambaye nilishamuonaga Tanga. Vile vile Arafati aliendelea kukumbuka, yani hata siku ile alivyokuwa akiuza viatu na Adriano, alimuuziaga msichana maeneo ya Tabata Kimanga, na siku hiyo alimuona huyo huyo binti. Alikuwa amelala pale chini huku wasichana wengine wakionekana kumpepea. Arafati alijisemea huenda huyu binti ana ugonjwa wa kudondoka, wacha nimsaidie. Wakati ule Arafati alikuwa bado hajatambua kwamba yule ni samaki mtu. Kutokana na joto kali la Kariakoo, tena kuna msongamano wa watu, Shaima alipoteza fahamu kabisa, hivyo jitihada zake za kumsaidia yule mama vilififia. Arafati wala hakujali wingi wa watu pale Kariakoo, alimbeba ili atafute sehemu yenye utulivu aweze kumpatia huduma ya kwanza. Arafati aliwaza Kariakoo na rafiki yao anaduka maeneo ya mtaa wa Kongo, hivyo aliamua kupeleka pale ili akapepewa hata na feni, huenda atazinduka, maana Nguva yule alikata pumzi kabisa. Mara baada ya Arafati kufika pale, alimkuta rafiki yake amesimama nje. Aliita, Adinani ndugu yangu, naomba msaada wako tafadhali. Huyu binti amepoteza fahamu, sijui ni joto limemzidi, mimi sijui. Adinani naye alikuwa ni mwelewa, alimwambia haina shida, mwingize ndani. Alafu anaonekana demu yuko bomba kinoma, au ndio shemu wetu nini? Arafati alijibu hapana, Huyu simjui, ila nishawahi kumuona mahali na nimeona sio mbaya kumsaidia. Ile Arafati anamshusha Shaima chini. Alikuwa amevalia sketi na mfuko. Arafati aliona kitu kama karatasi kwenye mfuko wa Shaima. Ili analitoa tu lile karatasi kuangalia. Haikuwa karatasi, bali ilikuwa ni picha ya Arafati. Arafati alibaki amepigwa na butwa. Yaani huyu binti amechukua wapi picha yangu? Arafati aliangalia ile picha mara mbili mbili na kumuuliza Adnani, Adnani, hii picha sio yangu? Adnani alijibu, ndio yako. Kwani kuna nini? Arafati alitaka kumjibu rafiki yake ameikuta kwa huyu dada. Alisita baada ya kukumbuka alikuwa na furushi la viatu. Alivyonyanyua Shaima kumpa msaada, furushi lake aliacha chini. Arafati alitoka nduki na kwenda kuangalia mahali alikoweka. Tayari muda mwingi sana vibaka wa Kariakoo wameshaondoka navyo kitambo sana. Arafati alibaki pale amesimama, haelewi nini cha kufanya. Alihisi kuchanganyikiwa. Arafati alisimama pale akiwa anashangaa shangaa kuibiwa furushi la viatu vyake. Kuna mtu alikuja pale na kumkanyaga mguu. Arafati akiwa amekasirika, alikunja ngumi ili kumpiga huyo mtu ambaye kamkanyaga mguu wake kutokana na msongamano wa watu. Lakini ile anainua macho yake juu, alikutana uso kwa uso na mzee Gwae, nyemela wa hatari sana. Naye mzee Gwae baada tu kuona sura ya mwanae alisema, we mtoto, ulijifanya kunikimbia we na mama yako, mbona tumekutana kirahisi? Pale pale aliushika mkono wa Arafati na kumwambia amfuate. Arafati alihisi kuchanganyikiwa sana. Kugeuka tena, alikutana na baba yake akiwa na kikundi chake cha wale wawindaji wa nguva. Arafati wala hakuwaza kiundani kwamba baba yake kaja Dar es Salaam kwa lengo gani, na alisahau kabisa kama nguva yule anawindwa. Arafati alikurupuka na kumwambia baba yake asubiri kwanza ili aende kumponyesha rafiki yake. Alikuwa na hali mbaya, alafu akipona tu ndio atapompeleka anapojua yeye. Mzee Gwae alimwangalia Arafati na kumuuliza, huyo rafiki yako yuko sehemu gani? Arafati alinyoosha kidole na kusema, yupo katika lile duka pale. Gwae akiwa bado kamshikilia Arafati alimwambia twende tukamuone. Lakini kabla Gwae na mwanae hawajafika katika ile duka, Shaima baada ya kupepewa na feni, joto la mwili wake lilishuka na alizinduka. Alivyozinduka tu, alipuliza hewa yake ambayo inafanya mtu anakuwa kama amelala hivi. Ndipo aliwaza kumlewesha Adinani rafiki yake Arafati. Nguva kupenda wala kupoteza muda, alitoka kwenye lile duka na kuanza safari yake kuelekea baharini. Huku Gwai na mwanae wanafika katika hilo duka, walimkuta Adinani amelala tena akiegemea kiti chake jamani. Arafati alifika na kumtikisa Adinani, kisha kauliza, "Wewe Adinani, yule dada nilimleta hapa yuko wapi?" Ndipo Adinani alipoamka, yani naye hakuelewa chochote kile. Naye alimjibu, nilimwacha amelala hapa, nami nikapitiwa na usingizi, labda atakuwa yupo tu hapo nje. Arafati alichoka, ilibidi amuulize, unanieleza kitu gani wakati nimetoka hapa sijapita hata dakika 3 na ushalala? Hivi upo katika akili zako bado unaota? Adinani alijiangalia na kumjibu Arafati, mbona niko sawa, huyo dada atakuwa ameondoka zake bana, usinichoshe mie. Gwai alimshika mkono Arafati kumuuliza, vipi, umemaliza tuondoke? Arafati alimwangalia baba yake na kumuuliza, unanipeleka wapi? Gwai alikuwa na hasira sana na Arafati, yaani toka alivyotoroka na mama yake, kitendo cha Arafati kuuliza lile swali, Gwai hakujali udogo aliokuwa naye mtoto wake, alimtwanga ngumi zito puani pamoja na mdomoni. Maskini Arafati aliumba na kudondoka chini, damu nyingi zilianza kumtoka puani. Gwai alitabasamu na kuuliza tena, mama yako yuko wapi? Namtaka sasa hivi hapa. Arafati alimwangalia baba yake kwa hasira alizokuwa nazo, yani akisema tu mama yake aliko lazima angemdhuru tu. Arafati ilibidi aoneshe naye kuwa amekuwa. Alimjibu baba yake, sijui aliko, mimi niliondoka mwenyewe. Mzee Gwai kusikia vile, alimtandika Arafati tena ngumi ya tumboni. Maskini Arafati alidondoka chini tena kwa kunyoosha miguu huku akitetemeka mithili ya mtu anayekata roho jamani. Arafati naye damu zikawa zinamtoka mdomoni na puani, na alivyopigwa ngumi nyingine ya tumbo, alihisi tumbo kama vile linawaka moto vile. Arafati alikuwa akimjua fika baba yake, yaani akiendelea kuficha mama yake aliko anaweza kumuua. Vile vile aliwaza endapo atataja mama yake ataweza kufanyiwa kitendo cha kikatili. Hali ya Arafati ikawa mbaya tena, anapigwa na baba yake. Alianza kukumbuka siku ambayo baba yake alikuwa amelewa na alikuwa akimwambia mama yake, weka mkono wako kwenye meza nikate vidole vyako ili nikavitupilie baharini niweze kumnasa nguva. Maskini ya Mungu, mama akiwa analia, ndipo aliamua kuweka mkono wake ili mume wake amkate yeye na asiweze kuwadhuru watoto.
Ndipo baba alivyotaka kukata vidole vyake vya mkononi, Arafati aliwahi kumsukuma baba yake, kisha akamchukua mama yake na kuja naye Dar. Arafati akiwa na waza, baba yake alichomoa kisu kisha akashika sikio la Arafati na kusema, "Wewe Arafati, usijifanye umekuwa sasa. Na hesabu 1 mpaka 3. Kama usipotaja sehemu mama yako aliko, basi ili sikio lako nalikata. Sawa?" Arafati aliona kweli leo amepatikana na anajua fika baba yake akisemaga kitu huaga akopeshi jamani. Yaani atakata sikio lake mara moja. Lakini kabla Arafati hajataja tu, tayari Adriano alishafika mlangoni. Adriano aliongea, "Baba mkubwa, naona umemfuata mwanao hadi huko. Sasa usimkate mwanao sikio. Mamake yuko Tabata. Alafu huo baba wako baba mkubwa, hebu upeleke huko Tanga. Kwa hii dana nakwambia kuna wababe zaidi yako. Alafu hii ni ofisi, duka la watu. Ona ulivyompiga mwanao, damu zinashuluzika duka la watu. Nini unafanya baba?" Ugwai kumwona Adriano kwanza alishtuka na kusitisha kukata sikio la mwanae. Vile vile alikumbuka kipindi yuko Tanga, kuna siku alimtumaga Adriano dukani kununua sigara. Kwa bahati mbaya alipoteza hela aliyompa. Adriano alirudi nyumbani na kumweleza baba mkubwa, samahani, nimepoteza pesa ulionipa. Gwai alizidi kukumbuka alimpiga kibao kikali na kumkaba shingo na kutaka kumnyonga kabisa, ndipo alipomtupa chini. Adriano alidondoka karibu na mpini wa jembe, ndipo alipochukua ule mpini wa jembe alimpiga mguuni na kumvunja mguu wake, na kumvunja mguu wake. Lakini leo Gwai anakumbuka na kusema, "We mtoto, nimekupata na wewe. Naona unajibu vibaya babako mkubwa." Adriano alikuwa tu kasimama ametulia, anasubiri kuona baba yake mkubwa anachukua hatua gani. Gwai aliweka kisu chake mfukoni kisha akasema, "Adriano, ngoja nikufundishe adabu kidogo, ili siku nyingine ukiona unafanya jambo ukae kimya, usisubutu hata kukohoa." Mzee Gwai alimrushia ngumi, lakini Adriano alikwepa mtoto wa ubongo wewe. Gwai alipiga ngumi ukutani, alirusha tena, Adriano alikwepa upesi, kisha aliingiza mkono kwenye mfuko wake wa suruali, alitoa rambo nyeusi kubwa. Alifanya kumvalisha Gwai ambaye ni baba yake halisi. Ile hiyo siri wote bado hawakuifahamu. Adriano alivyohakikisha amemfunika na huo mfuko, alitoa stiki mbili ama vijiti viwili vya kuchokonolea meno. Alitaka kumtoboa macho mzee Gwai, alisita, kisha akamtoa huo mfuko na kumwambia, "Baba mkubwa, nakuheshimu sana. Acha kabisa unachokifanya hicho." Unaambiwa mzee Gwai na ubabe wake wote alitulia kwa mtoto wake. Watu walianza kukusanyika, ndipo mzee Gwai aliona atulie, alafu afanye mpango kutane tena ili awafundishe adabu watoto wake. Mzee Gwai aliambia kikundi chake tuondokeni. Walitoka na kuacha Adriano, Adinani pamoja na Arafati. Lakini Adriano alimfuata na kumuita baba yake mkubwa asiondoke, anataka kumpeleka aliko mama yake Arafati. Gwai alisimama na kumwangalia Adriano kwa muda, kisha akatikisa kichwa chake na kusema, nitafurahi kama utafanya hivyo. Adriano naye alitabasamu na kumwambia twende. Basi walimnawisha Arafati uso baada ya damu kutoka nyingi puani. Walipomaliza walidandia gari za kuelekea Segerea ambako watashuka maeneo ya Tabata. Wakiwa kwenye gari, Gwai alikuwa akiwaza moyoni mwake, yaani ukinifikisha tu kwa huyo mwanamke, salamu yangu ya kwanza ni kukata viganja vyake vya mkono, alafu nampiga kisu cha shingo. Lakini vile vile alikumbuka maneno ya mganga, alimwambia ili wakitaka kumkamata Nguva ni lazima wapate mikono ya kiganja vya mama ambaye aliwahi kujifungua mapacha, alafu akivipata avifunge na rambo nyeusi, alafu akifika baharini wataviweka ufukweni, na hapo ndipo viganja hivyo vitakavyoweza kumvuta Nguva na kuja nchi kavu, ndipo pale pale atapoweza kumkamata kiurahisi. Gwai alimtazama mwanae kisha akasema, mimi nahitaji utajiri, familia nitaiangalia nikishamkamata Nguva. Tukirudi maeneo ya baharini, Shaima alifanikiwa kufika baharini na kujitosa majini kisha kuzama chini kabisa ya bahari, sehemu ambapo kuna miamba, kwa ajili ya kwenda kuchukua dawa ambayo itamsaidia yule mama ambaye amekatwa viganja vyake vya mkono na kina Gwae wakitafuta utajiri. Vile vile yule mama aliyekatwa viganja vyake vya mkono alifikishwa hospitali ya taifa kwa ajili ya matibabu na Bi Aisha. Aisha zile pesa alizopewa na bosi wake ambaye alikuwa akimfanyia usafi kwenye ofisi yake, aliamua naye atoe msaada kumtibu yule mama. Aisha alirudi nyumbani na kumkuta binti mdogo ambaye alikuwa akifua na kuonekanika viganja vyake vya mkono vilikuwa vimechubuka na kutoka damu huku vikiwa vimechanachana na viwembe. Alifika na kumkuta amelala. Alimpikia chakula baada ya kuamka, kisha aliposhiba alimuuliza kulikoni, mbona ulikuwa umepewa nguo nyingi za kufua?
Yule dada kabla hajajitambulisha aliuliza, mama yangu amepata matibabu? Aisha ilibidi aulize mama yupi. Dada alijibu, yule uliyompeleka hospitalini ni mama yangu. Aisha aliuliza kwa mshangao, yule ni mama yako kweli? Dada alijibu, ndiyo. Mara Emi na Hilda nao waliingia kwanza. Walivyomwona dada yule, Hilda alidakia, hivyo Aisha, unafanya kazi ya kulea mayatima ama ushafungua shirika la kusaidia watoto wasiojiweza? Sikuelewi. Aisha alimwangalia Hilda na kujisemea moyoni, Hilda, ya ulimwengu analiza, sijui kwa nini na moyo wa kusaidia hivi. Emi naye alikodoa mimacho na kuuliza, huyu ni nani? Mbona ni mchafu mchafu hivi? Aisha alipiga kelele na kusema, hebu mwacheni, mbona mnakuwa na maswali mengi hivyo? Kwani mmemleta nyie? Emi alicheka sana na kumuuliza, vipi, chizi wako Shaima kaenda wapi? Aisha kwa hasira alijibu, kachukuliwa na mwanaume. Hilda naye alitabasamu na kusema, yule alivyokuwa mshamba atagawa, tusubiri mwezi mmoja utakuta na mimba tu. Aisha alimwangalia yule dada akamwambia, achana kuwasikiliza hawa dada, hebu niambie unaitwa nani na kwa nini ulikuwa pale? Dada yule alinamisha macho yake chini na kutizama mikono yake, kisha alisema, mimi kwa majina naitwa Rebeka, kwetu ni Chanika na huko ndiko iliko nyumba yetu. Mimi nilizaliwa na pacha wangu, ila kwa mapenzi ya Mungu pacha wangu ameweza kututoka mwezi wa 8 baada ya kugongwa na pikipiki akiwa anavuka barabara. Alivunjika mgongo na kupasuka kichwa. Rebeka alianza kutiririsha machozi baada ya kumkumbuka pacha wake. Aisha alimwambia nyamaza, asilie. Ikawaje? Basi alifariki na tulimzika. Mimi na pacha wangu toka tumezaliwa hatukuwahi kumwona baba, na kila tukimuuliza mama yetu yuko wapi, mama huwa analia sana kwa uchungu, na inafikia muda hali kitu chochote kile hadi saa 3 ya usiku. Yaani tukimkumbusha tu kuhusiana na baba yetu huwa analia mno. Yaani hadi leo hii bado hajatuelezaga ukweli wowote ule, wala hata kutudokezea. Tuachane na hayo, imekuwaje hadi mmepelekwa pale kwenye ile nyumba? Aisha alimuuliza Rebeka swali lingine. Rebeka alimwangalia kisha akaanza kuongea. Zimepita siku 3 sasa, mama yangu hakuwa na simu. Kuna jirani yetu mzee tu, ila hajazeeka sana. Alikuja nyumbani na kumkuta mama anapika huku mimi nachambua matembele. Maisha yetu sio ya juu wala ya katikati, bali maisha yetu ni ya chini mno. Mama yangu alipewa simu ili aongee na mdogo wake ambaye alitokea mkoani Tanga, anaitwa Mama Adriano. Alikuwa akitaka kumweleza njia ya kuja Chanika. Mama yangu alisogea pembeni mwa ukuta wa nyumba akiwa anaongea na mdogo wake, ama mama mdogo wangu. Lakini haikupita hata dakika moja ndipo alipoingia wanaume watatu. Walimvalisha mama yangu mfuko kichwani, kisha wakamfunga mikono yake. Mama alitaka kupiga kelele ila alizamishwa godoro kwenye mdomo wake, tena lenye maji. Mama hakuweza kuongea, ndipo akafungwa machoni kwenye mkono. Niliacha kuchambua matembele ili nikamsaidie mama. Kuna mwanaume alikuwa na upala alinipiga teke kwenye mbavu zangu. Nilihisi kama pumzi zinakata, na mimi walinifunga kamba mkononi na miguuni, vile vile mdomoni, na kunisukumizia matambara. Sikuwa na ujanja tena. Tulipakiwa kwenye gari kwa kuwa nilikuwa nimefungwa macho, ila kusikia nilisikia jambo ambalo hadi sasa sijapata jibu. Yule mzee aliyemletea mamangu simu aliwaambia wale watekaji waliotuteka, nipeni changu, mshampata huyo mama ambaye mlikuwa mnamtafuta aliyezaa mapacha, na kuna mzigo alikabidhiwa tena. Aliuliza imetimia 100,000 mnanipiga chenga la macho? Yule mzee alisema aliambiwa kama tulivyokubaliana. Gari liliwashwa na kuletwa kwenye ile jumba ambako mlikuja kutuokoa. Hilda, Emi na Aisha kila mmoja macho alikuwa akiwalegea. Emi aliuliza, kwa hiyo ilikuwaje mlivyopelekwa kwenye ile nyumba? Rebeka alifungua macho na kusema, nilikiona kitendo alichofanyiwa mama yangu ni na kisha Rebeka alianza kulia kwa uchungu. Tukirudi maeneo ya Tabata Bima, Adriano aliweza kuwafikisha kina mzee Gwai na kundi lake sehemu ambako mama yake Arafati alikuwa akiishi. Adriano aliita, ba mkubwa, mama yule pale. Mzee Gwai aligeuka na kumwona mke wake, moyoni alitabasamu, kisha alimwangalia kwenye viganja vyake mkononi. Alijisemea moyoni, sasa hapa ndio naupata utajiri kupitia mke wangu. Kumbe walivyokuwa kwenye gari, Gwai alipanga kikosi chake. Watakapofikishwa tu wawageuke Arafati na Adriano, wawakamate, kisha yeye atamwendea mke wake na kumkata viganja vya mkononi. Gwai alikumbuka maneno aliyoambiwa na nesi aliyemsaidia mke wake kujifungua. Mke wako kajifungua mapacha, ila mtoto mmoja amempa rafiki yake, hivyo kaa ukijua una watoto mapacha. Gwai hiyo siri alipewa na nesi, huku mke wake na Salma naye waliiweka hiyo siri na kuahidiana hawatoitoboa hiyo siri. Kumbe bwana, yani tokea watoto ile siku wanazaliwa, Gwai aliambiwa hiyo siri na yule nesi, na alikuwa akiitambua muda mrefu, lakini alinyamaza tu. Gwaya alipiga makofi pale pale, kisha Shabani alimkamata Adriano na Saidi alimkamata Arafati, na yeye kwa mwendo wa taratibu alichomoa kisu chake na kuanza kupiga hatua kuelekea aliko mke wake. Jamani, na hapo sasa Mama Arafati kuona vile alipiga magoti na kusema, mume wangu nisamee, niko tayari kufanya chochote kile ila usiwadhuru watoto. Gwaya alifika kwanza, alimtandika mke wake teke zito kifuani na buti lake kubwa mno. Mama Arafati alidondoka na kucheua damu, maskini ya Mungu. Do. Kisha Gwaya alivitazama viganja vya mikono vya mke wake na kujisemea, hii ni mali yangu. Mzee Gwaya alimwangalia tena mke wake na kuanza kuongea. Kipindi nimekuoa ulikuwa unaitwa Swaumu. Nilikupenda sana mke wangu, ila kwa kipindi hiki utaniwia radhi. Pepo baya limeniandama. Nimekuwa mtu mbaya kwako pamoja na kwa wanangu. Gwaya aliongea. Gwaya aligeuka na kumwangalia Adriano na Arafati. Waliangaliana kwa muda dakika 3 akiwa kimya, huku mke wake akiwa amedondoka chini baada ya kumpiga teke zito. Rayuni alikuja na kumwamsha mama yake, lakini Gwaya akaanza kuongea tena. Mke wangu pamoja na Salma ambaye mlificha siri nzito. Mke wangu ulijifungua mapacha kumbe, ila mtoto wangu mwingine ulimpa Salma, si ndio? Mama Arafati kusikia vile kwanza aliamaki na kusema, Mungu wangu, umejuaje hili jambo? Kwa kuwa yeye na Salma ndio walikuwa wameweka siri hiyo, Mama Arafati moja kwa moja aliwaza alipotoroka Tanga, basi Salma ndio alitoboa siri hiyo, basi na kujua hata Salma amefukuzwa na mume wake na kwa sasa yupo Dar. Gwaya alirudi tena kuongea. Sina kuuliza, mbona hukuniambia kama Adriano na Arafati umewazaa wewe na ni mapacha hawa? Kwa mara ya kwanza Adriano alisikia kuwa yeye na Arafati walizaliwa mapacha. Gwaya alisogea kwa mke wake, alimshika shingo na kumwambia aeleze ukweli. Mama hakuwa na sababu ya kubisha, alieleza kila kitu, jinsi alivyomkabidhi Salma. Vile vile ndiye yeye aliyempa jina la Adriano, na waliahidiana wasiseme ili pacha wake Gwao wasijisikie vibaya. Kwa kuwa walioa siku moja, basi hata mtoto apate siku moja. Japo mtoto wake Gwao alikuwa ni wa bahati mbaya, alizaliwa na akapoteza uhai wake siku hiyo hiyo. Gwao alicheka kisha akageuka na kumkata mke wake kibao kizito na kumwambia, unadhani ushawahi kusikia magaidi Mayahudi? Muasi wa ndoa ndio mimi. Sasa kama unataka nisiwazuri watoto wako, sitaki nikulazimishe mimi. Ili nitajirike, nahitaji viganja vyako vya mkononi tu basi. Ukishanipa kwa kweli sitokusumbua. Mama Arafati alibaki kudoa mimacho, yani akatwe viganja vyake vya mkono. He. Mama akasema hapana, kwa hilo siko tayari. Watoto wangu bado wananihitaji niwahudumie. Gwaya alicheka tena kisha akamkamata Rayune, binti ambaye ni mdogo na ana umri wa miaka 4 tu. Alimwekea kisu tumboni kisha akamwambia mke wake, sasa naona hutaki watoto wako waishi. Ila sawa, kwa kuwa hutaki watoto wako waishi, basi wacha nikizamishe hiki kisu tumboni mwa huyu mtoto. Da! Yaani mama kuona vile, alihisi kama tumbo la uzazi linacheza. Alinyoosha mikono yake na kusema, niko tayari kufanya unachotaka, ila watoto wangu wabaki salama. Mama yule alikuwa akiwapenda sana watoto wake. Gwaya alicheka huku akisema hayo ndiyo maamuzi sahihi. Alishika kisu chake akakilamba na kusema, kwa sababu naenda kuwa tajiri. Alijiandaa kati viganja vya mkono vya mke wake, lakini ghafla Adriano akawa amesimama mbele ya mama yake mzazi, na sasa ndio akatambua kuwa mama yake ndiyo huyo. Adriano alimwambia baba yake, naona muda mwafaka kupimana uwezo kwangu, mimi siko tayari kuona unafanya huo ukatili. Gwaya aligeuka nyuma kwa kina Shabani ambao walikuwa wamemshikilia Adriano. Alitaka kubaini katokaje kwenye mikono yao, lakini alivyotizama alikutana na Shabani na Saidi wamegaragara chini, usoni wamejaa damu. Gwaya alishangaa sana na kumuuliza, umewafanyaje? Adriano alishusha pumzi na kuachia kiwembe chini ambacho kilikuwa kimeloa damu jamani. Adriano alimwambia baba yake, baba, ni kiwembe tu kimewafanya kama unavyowaona. Hivyo baba, naomba nikushauri tu uache unachotaka kukifanya. Mzee yule wala hakuamini, ilibidi akawakague tena wakina Shabani. Alikunja ndita na kung'ata meno. Gwaya alitaka kumchoma Adriano kisu, lakini alishangaa mkono umenyongwa ndani ya sekunde 3. Gwaya alishangaa mkono wake ule ambao ulikuwa umeshika kisu basi na ukawa umekufa ganzi, ni damu tu ndio ilikuwa inachuruzika hapo. Gwaya aliachia kile kisu na kuangalia mkono wake. Adriano alimtupia sindano ya viatu miguuni, kisha akamwambia mama yake aondoke eneo lile na akimbie sana kutafuta mahali ambako pako salama.
Gwai alikodoa macho, mkono wake kwenye mshipa mkuu wa damu ulikuwa umetobolewa na sindano ya Adriano jamani. He, mzee yule alirusha ngumi nzito ambayo ilimpata vyema Adriano kifuani. Adriano alirushwa mbali na kudondoka, huku mama alikuwa akikimbia ili aondoke eneo lile, lakini Gwai aliokota kitofali kidogo alikirusha. Bahati nzuri mama alikikwepa. Arafati pale pale akaokota lile jiwe na kulirusha tena kichwani mwa Gwai. Gwai akadondoka na kuzimika huku damu nyingi zikimtoka jamani. Mama aligeuka kutaka kumwangalia mwanae kama kaumia, lakini Adriano alimwambia mama aondoke upesi eneo hili. Wakati huo Adriano akadondoka chini jamani. Gwai aliruka na kumkanyaga kifuani na buti lake kubwa. We mtoto, nilikuzaa mwenyewe na nakuwa mwenyewe. Ili anataka kumkanyaga Adriano tena. Adriano alikwepa na kumpiga ngumi za mbavu, lakini mzee kweli ni ngumu jamani. Mzee hakupepesuka wala nini. Adriano akiwa ameangaliana na baba yake, mara ghafla nyuma alishangaa kitu kizito kikitua kichwani mwake. Adriano naye aliumba akadondoka chini, kisha naye akapoteza fahamu kama Arafati. Mzee Gwai aliinama na kuokota ile sindano ya viatu ambayo Adriano alimtoboa nayo mkono. Akiwa bado na hasira zake, alimfuata Adriano mahali alipozimia. Alimgeuza kichwa kisha akashikilia ile sindano na kuongea kwa hasira sana. Asa we mtoto, kuanzia leo unakuwa kipofu, na toboa macho yako na hii sindano. Lakini kabla baba hajafanya hivyo, sauti ya mtoto ilisikika akiwa analia. Baba, naomba nitoboe mimi nisikuone tena maishani mwangu. Naomba nitoboe yote, nibaki tu nasikia sauti yako baba. Njoo nitoboe mimi, njoo nitoboe mimi. Hayo macho mwachie kaka. Yalikuwa ni maneno aliyoongea Rayune ambaye kiumri ni mdogo mno, ila yale maneno yalimfanya mzee kuinuka. Alimwangalia Rayune ambaye yeye ndio anataka atobolewe macho na sio Adriano. Ndipo Gwai alikumbuka kipindi yuko Tanga na mke wake, ndio siku ambayo alitoka kujifungua. Ilikuwa ni siku tofauti sana, ilinyesha mvua kubwa mno ikiwa imeambatana na mawe ama mabarafu. Ile usiku wake tu mtoto alikamatwa na baridi, mtoto alinyamaza kimya, yani hata pumzi zilikata. Ndipo yeye alimwomba mke wake ampakate mtoto ili kama tafia mikononi mwake basi kwake itakuwa faraja, maana alikuwa anaomba sana apate mtoto wa kike. Na vile vile mtoto alipozaliwa alimpa jina la mama yake mzazi ambaye ilisemekana alivyozaa yeye mapacha wake na mama alipoteza maisha, hivyo aliamua kumuita mwanae jina la mama yake ili iwe kumbukumbu kwake. Sasa Rayune alivyomwambia njoo nitoboe macho yangu nisiweze kuona tena, hiyo sauti Gwai aliisikia kama vile ni ya mtu mkubwa na si mtoto. Alihisi kama ndiye mama yake anamwambia hivyo. Gwai nafsi yake ilimsuta, aliamua kuondoka pasi na kumjibu chochote mtoto wake, na wala hakumchoma tena Adriano macho yake. Aliwachukua marafiki zake kisha kuondoka eneo lile. Walivyoondoka tu, Rayune alimfuata Adriano, alimuita kaka huku akiwa analia, maana Adriano alionekanika damu kumtoka kichwani baada ya kupigwa na chuma nzito kichwani mwake. Rayune alisogea kwa Arafati ambaye naye alikuwa amepoteza fahamu baada ya kumkinga mama yake asipigwe na jiwe aliyorushiwa na Gwai. Rayune maskini ya Mungu jamani, alianza kuvuta shati la Arafati huku akiita kaka, kaka, kaka. Alilia mno, alilia sana sana sana. Ndipo rafiki yake Adriano aliyeitwa Mustafa aliweza kufika mahali pale. Alimkuta Rayune analia na alivyomtizama alikuta Adriano na Arafati wamezimia. Alitafuta usafiri upesi na aliwapakia kisha akawawaisha hospitalini. Wakiwa hospitalini, Mustafa alimuuliza Rayune, kaka zako amekutwa na kitu gani jamani? Rayune alijibu baba, kisha akanyamaza na kuongea kitu chengine chochote kile. Zilipita siku tatu baada ya hilo tukio kutokea, mama kuonekana tena, huku Arafati na Adriano walizinduka akiwa hospitali iliyopo Tabata. Mustafa ndio alikuwa akiwahudumia, maana yeye ndio alikuwa rafiki wa pekee wa Adriano na ndio aliwapa nyumba akawe bure pasipo kuwachaji kodi yoyote ile. Aisha baada ya kukaa siku tatu bila kumwona Shaima alijisikia vibaya, na kila siku alikuwa akienda baharini mahali alipokutana na Shaima ila hakumuona. Siku hiyo Aisha alisema sitaenda leo Kariakoo na nitaenda kumuona hospitali mama yake na Rebeka ambaye alikatwa mikono na kundi la kina Gwai na yeye ndiye aliyekuwa akimuuguza. Aisha alijikuta akimkumbuka mno Shaima, alimkumbuka alivyomuona katika umbile lake la samaki. Basi alitamani amuone tena aweze kumhoji kwa nini ameamua kuja katika umbile la ubinadamu na Na kuishi nchi kavu wakati yeye maisha yake yote ni majini. Mama Rafati baada ya kuondoka kwake aliamua kwenda kujificha na alipata kazi Kariakoo ya kuuza nyanya. Soko la Kariakoo likiwa limechangamka mno, mama naye alikuwa akiwahudumia wateja wake. Eneo lile lile Shaima alitokea baada ya kutokea baharini na alikuwa ameshikilia chombo ambacho havijawahi kuonekana huko nchi kavu. Chombo kile kilikuwa chekundu huku kimekaa mithili ya gamba la kobe, ila chenyewe kilikuwa kimepambwa na michoro ya asili. Shaima akiwa anatembea pasi na kujua wapi anaelekea na wala hakujua yuko katika sehemu gani. Shaima alisimama njiani na alikuwa akimshangaa muuza samaki akiwa anakatakata wale samaki. Shaima alichukia mno, maana samaki ni jamii yake. Anapoona mtu anakata samaki basi anachukia sana jamani. Walikuwa ni wale samaki wakubwa, sangara na sato, waliokuwa wakikatwa na muuzaji. Shaima alisahau kabisa kama amesimama kwenye njia ya wapitaji ama wanunuzi. Kuna vibega ama watu wanaobeba mizigo kwenye hilo soko walikuwa wakipita. Alipita jamaa mmoja ambaye alikuwa amebeba mkungu wa ndizi huku akitembea kwa upesi mno. Yule jamaa alisema pisha, pisha, pisha. Lakini Shaima hakusikia kabisa. Akili yake ilihamia na kuwaza hao watu wanaokata samaki. Alianza kukumbuka watu wanaomuinda akina Gwae. Ina maana wao wanataka waje wanikate kama hivi. Nguva yule alianza kulia na kuhisi kuwa yeye ni nguva, basi binadamu wanaonea na kuwaua pasipo sababu yoyote ile. Akiwa katika dimbwi la mawazo, mara alivamiwa. Shaima aliyumba na kwenda kudondokea kwa nyanya anazouza mama yake na Rafati. Tena akadondokea kwa juu. Kwa bahati nzuri kile chombo ambacho kilikuwa kina dawa hakikudondoka kabisa. Mama yake Rafati alibaki kutoa mimacho tu, lakini bosi ambaye alikuwa akimwajiri mama yake Rafati alisema, nikamatieni huyo dada, hawezi kunipatia hasara mimi. Alikuwa anashangaa nini? Aliongea kwa sauti iliyojaa ukali jamani. He, na hapo sasa. Je, nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu ijayo, sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri sana, Nitakulinda. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mogi Shine. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Unaweza kuipata simulizi hii na simulizi zingine zozote kutokea hapa Simulizi Mix ukidownload application yetu ya S Mix App. Chap kwa haraka simulizi unazipata kwa wakati. Au vipi? Fanya hivyo mdau. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Bye bye.